Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe. Sina tamaa nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa kuendelea. Naomba e Bwana, e Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe. Yeah. Whoa, whoa, whoa. Mbele ninaendelea, e Bwana nipandishe, e Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, nisikae duniani, ni mahali pa shetani, natazamia mbinguni, nitafika na amani, e Bwana. E Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana, e Bwana, e Bwana, ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe. Sina tamaa nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa kuendelea. Naomba e Bwana, e Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe. Yeah. Whoa, whoa, whoa. Mbele ninaendelea, e Bwana nipandishe, e Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, nisikae duniani, ni mahali pa shetani, natazamia Mbinguni nitafika na amani, e Bwana. E Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana, mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana, unipandishe. E Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana, unipandishe. Sina tamaa nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa kuendelea. Naomba e Bwana, e Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana, unipandishe. Yeah. Whoa, whoa, whoa. Mbele ninaendelea, e Bwana, nipandishe, e Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, nisikae duniani, ni mahali pa shetani, natazamia mbinguni, nitafika na amani, e Bwana. E Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana, e Bwana, e Bwana,
Katika hii hali ngumu ya majonzi, marafiki zake kutoka Mombasa, jamii yote kwa jumla, tunazidi kuambia kwamba kutoka Mombasa Deliverance Church ambao walikuwa wanashiriki pamoja na ndugu wetu Richard, they are here with us. We just want to thank God for them. It is a long journey, but because of their friendship, because of their fellowship with our brother here, wameachilia yote na wamesema wafike mahali hapa. So tunawashukuru. So allow me to read the scripture, then our brother here will have to pray for us the journey. Mnataka muangalie ama mtaangalia nyumbani?
Tutaangalia, si ndio? Nyumbani. Wacha tu tuangalilie nyumbani, maana ni mahali pazuri. Here we just want to read the scripture, then we get our prayers na tuendelee. Tunasoma katika 2 Corinthians chapter number 1 verses 3. Praise be the God and the Father of our Lord Jesus Christ, the Father of compassion and the God of all comfort, who comforts us in all our troubles, so that we can receive from God. Ya kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye ana ile huruma, ana ile huruma kwa sisi ambao tunapatikana katika troubles of all kinds. Shida kama hii, kama ni magonjwa, kama ni vifo, shida ziko mingi. But kuhurumia ni kusimama katika
Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipandishe. E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe. Sina tamani nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa kuendelea. Naomba e Bwana, e Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe. Yeah. Yeah. Oh. Mbele ninaendelea, e Bwana nipandishe, e Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana, e Bwana, e Bwana, nipandishe. Nisikae duniani, ni mahali pa shetani, natazamia mbinguni, nitafika na amani, e Bwana. E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana, e Bwana, nipandishe. Ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipandishe. E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe. Sina tamani nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa kuendelea. Naomba e Bwana, e Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe.
Mbele ninaendelea, e Bwana, nipandishe, e Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, nisikae duniani, ni mahali pa shetani, natazamia mbinguni, nitafika na amani, e Bwana. E Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana, e Bwana, nipandishe. Kutembea, maombi huu yasikie, e Bwana, unipandishe. E Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana, unipandishe. Sina tamaa nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa kuendelea. Naomba e Bwana, e Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana, unipandishe. Yeah. Whoa, whoa, whoa. Mbele ninaendelea, e Bwana, nipandishe, e Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, nisikae duniani, ni mahali pa shetani, natazamia mbinguni, nitafika na amani, e Bwana. E Bwana,
Kwa niaba ya ukoo yote ya Watulu, mimi ninasema karibuni. Ninashukuru kwa ajili ya kusimama na sisi na ninaomba Mungu atuhifadhi mpaka sherehe ya mwenzetu ifike mwisho kwa usalama. So on behalf of the entire Batulu clan, mimi nasema karibuni nyumbani. Thank you.
Wa marehemu Richard. Katika familia mimi namfuata mara sita. So kwa nini Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Kwa majina naitwa Peter Namtala. Mimi ni ndugu wa marehemu Richard. Katika familia mimi namfuata mara sita. So kwa nini nimesema mara sita? Kwa sababu yeye ndiye ametulea. Tulizaliwa tukijua baba yuko, mama yuko, lakini sasa yeye aliplay hiyo role ingine yenye pengine kesho ndio tutasema.
Takupigia,
Alitumold tukakuwa venye tuko hivi.
takupigia.
Alijinyima vitu mingi, aka make sure kila mtu mwenye. Niko na mandugu zangu hapa. Naomba wengine ni wakubwa wamuke tu. Sema jina tu.
Kwa majina ni Steven Mwana. Mimi saa hizi nimebaki kuwa mkubwa kwa mzee John Wanyonyi na Lady Mary.
Jina naitwa Ben Wanyonyi. Naitwa Moses Wafula, lakini nataka niseme tu karibuni kwa ajili ya kutufariji.
Tuko na ma
Na huzuni ni Sister Richard, tena ni cousin ya Richard. Matulo ninajulikana kama mtoto wa Wanyonyi CM Antinet na Ndacha, lakini ni mtoto wa mkwasi wa Wanyonyi, anaitwa marehemu Roman. Nimelelewa. Richard amekuwa msaidizi wetu. Tumepoteza mtu wa kati katika ukoo yetu ya Balisa na watu, mkazidi kutuombea. Kwa majina ni Angel.
Bwana Yesu asifiwe. Emmanuel Wafula, Richard is my cousin. Poleni sana.
Bwana asifiwe. Richard is my brother. Nataka kusema ya kwamba asante kwa wale wamekuja kutufariji. Najua kwamba alikuwa ndugu mzuri, alikuwa anapenda wengi, ndiposa wengi tumekuja kushuhudia. Mungu alaze roho yake mahali pema peponi. Magdalene Wafula.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Winnie Nyongesa. Nasema poleni, wacha Mungu wa amani akutie nguvu.
Asifiwe Kristo. Kwa majina naitwa Moses Wafula, Richard Lusweti Wanyonyi, mamake ndiye anafuata mamangu. Richard, leo sisemi mambo kama vile ndugu Wekesa amesema, lakini kesho tutaeleza. Bwana asifiwe sana. Shukurani kwa kanisa ya Redeemed pamoja na wale Wabaluya ambao wako jirani wa Richard kwa kazi nzuri ambayo walifanya. Tulifika huko tulipotoka na mchomba hapa, tukakuta wamechukua hatua kubwa, wamezingira familia ya Richard. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki, muendelee kuwa na ule moyo, kwa sababu watu wataika kwenu kwa yale ambayo mmetenda. Mungu akawabariki sana.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Majina ni Jennifer Simiyu. Baba yangu ndiye anafuata mama ya Richard. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka kusema kwamba shemeji pole. Mungu amani akutie nguvu. Watoto wa kazini yangu poleni. Wa ndugu zake poleni. Mungu wa amani awatie nguvu na watende mema. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Amy. Richard ni kazini yangu, mamangu ndio mdogo. Nataka kushukuru marafiki, kanisa ya Deliverance, jamii, ile chama ya Waluya kule Mombasa. Nasema asante sana kwa kutusaidia katika safari ya kumsindikiza ndugu yetu.
Nawakaribisha siku ya leo kujumuika na sisi katika safari ya mwisho ya babangu. So I'm the second born and the first born son to Mr. Lusweti Wanyonyi. Tuko watoto wanne, vijana wawili na wasichana wawili. So sema tu jina alafu tutaishia hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa jina naitwa Maureen Naliaka Lusweti na mimi ni third born wa the late Mr. Richard na the second daughter. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Timothy Wafula, the last born wa Richard. Yeah. Nimeokoka sana.
Mchana wa leo nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nasema asante kwa Mungu kwa ajili ya kunipa amani na nguvu kustahimili haya yote kutokana na kuondokea kwa mume wangu. Nawashukuru nyote kwa kusimama pamoja nami, hasa kwa kanisa la Deliverance Church Miritini. Wamesimama pamoja nami, wameniombea na Mungu amenipa nguvu, ndio mnaniona nimesimama hivi. Nalitukuza jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wageni wote karibuni, mnapoendelea kulia pamoja nasi, Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa James Agumba, mimi ni elder katika Living World Sanctuary.
Miritini. Bwana asifiwe. Tumekuja kama kanisa, kuna wengine bado wako njiani wanakuja. Kwa kusema ukweli, Reverend bado hajafika na atafika. Na sisi ni watu ambao tunapenda kuchambua Biblia na kila tunasimama na kifungu. Bwana asifiwe. Mimi nawaachia Mhubiri 7 mlango wa 2 anayesema kwamba heri mtu yule anayekwenda nyumba ya nini? Ya matanga, kuliko yule anayekwenda katika nyumba ya karamu. Bwana asifiwe. Kwa maana yule aliyekufa hamtamuona tena. Bwana asifiwe. Na Mwenyezi Mungu atawatia nini? Pigie Bwana Yesu makofi. Yangu ni asante tu kwa sababu tumetembea safari ndefu na tumefika, tumekaribishwa na tuna furaha kwamba mmetukaribisha. Na tumefika nyumbani kwa Elder ambaye mwenda zake Lusweti Wanyonyi. Tulikuwa tukihudumu katika meza moja, mimi nikiwa elder na pia nikiwa chairman wao. Bwana asifiwe, wa wazee. Na ndio maana tuko hapa na hatutaomboleza kama vile hatuelewi. Tunajua kwamba Mwenyezi Mungu amechagua lile tunda ambalo ni zuri na amemweka mahali pema peponi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapoomboleza, wacha tuomboleze tukiwa tunajua kwamba Mwenyezi Mungu ametunda lile ua zuri. Bwana asifiwe. Wacha tutembee pamoja hadi tutimize safari yake. Bwana asifiwe. Na kwa hayo machache, kwa wale ambao wako hapa Deliverance,
Salamu za mwisho za ndugu Richard, salamu za mwisho, asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Alex Namasambo, ni mwenyekiti wa Abana Beingo kule Mombasa, ambapo mwenda zake alikuwa memba wetu. Na labda kabla sijasema kitu, ningependa wanachama wale wamefika, wengine bado wako barabarani, kwa haraka tu wasonge hapa na wako hapo wa Mombasa. Pia nimeona dakika moja tu tafadhali, wageni njooni hapa, njooni hapa watu wa Mombasa tafadhali, kwa haraka tu. Nimevaa kwa hii boma, nimevaa kofia mbili. Mimi nimeoa kwa hii boma, msichana anaitwa Beatrice Nasambu, ni Mtulu. Na ya pili, mimi ni chairman wa Abana Beingo, ambapo mwenda zake ni mwanachama wetu, tena alikuwa ni advisor wangu. Yeye ndiye alikuwa karibu sana, hata ndio unaona tuko na nguvu. Yeye ndiye alikuwa karibu na mimi sana, advisor wangu hapa na hapa. So kwa hivyo tumepoteza pakubwa sana na tumehuzunika sana kupoteza shemeji, kupoteza mwanachama wangu. Wacha tu Mungu ailaze roho yake mahala pema. Niko na pia wanachama wenzangu, jina tu kuanzia hapa, then tuende kwa wale residents wa Miritini.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Jacob Werunga, mwanachama wa Abana Beingo. Wenye wako huko wote, watoto wenu wajiunge na sisi.
Bwana asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Ambrose Wabwire, lakini kwa chama ya Abana Beingo naitwanga kama Blackie. Niko na huzuni sana kumpoteza jirani tena rafiki. Asante.
Bwana asifiwe. Masika Erastus.
Bwana asifiwe. John Otieno, tuko naye church moja.
Mwingine?
Bwana asifiwe. Oyoko Joseph, church member.
Thank you so much.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi naitwa Charles Nyaoko kutoka Mombasa, lakini mzaliwa wa
Yake mkubwa sana Lusweti Wanyonyi, na nilipoingia KP 1992 ndugu yangu ndiye alinipokea, yeye alikuwa amenitangulia, tumekaa naye vizuri sana. Lusweti Wanyonyi ni mtu muungwana, na sisi Waislamu tunaamini kwamba yeye hapa alipo anahisia kwamba anajua kwamba rafiki yake kutoka Mombasa amekuja, anahisia ya kila mtu hapa. Lusweti Wanyonyi huyu ni mtu muungwana, nimeishi naye, sijamsikia akitukana mtu wala akikosana na mtu. Na ukiwa na shida Pia yeye alikuwa katika mstari mbele wa kutusaidia. Kwa hivyo mimi nawapa pole watoto, familia na ndugu na jamaa kwa kumpoteza Lusweti Wanyonyi. Lusweti Wanyonyi ni mtu ambaye kama kutatokea pengine aje mwanamke hapa aseme nimezaa na Lusweti Wanyonyi, basi huyu atakuwa ni mrongo, huyu atakuwa ni tapeli, huyu ni mtu muungwana, hana mambo ya uasherati, huyu ni mtu wa Mungu. Bwana alitupa na leo Mungu amechukua roho yake. Nashukuru kwa hayo. Sina mengi isipokuwa namwombea ndugu yangu maisha mema peponi, na kama kuna makosa alifanya Mwenyezi Mungu amsamehe. Asante.
Bwana asifiwe. Wengi wa wafanyikazi wa marehemu wameingia leo, lakini wameenda kupumzika kidogo. Kwa hivyo kesho mtawaona ni wengi sana. Hata yule ameketi pale, yule ni mmoja wapo. Mimi Wanyonyi ni mjomba wangu, my nephew. Wanyonyi has been a workmate. Wanyonyi is a business partner.
Familia tangu msiba upatikane mpaka wa leo, na tumewafurahia ya kwamba kesho mtakapochukua nafasi mfanye muhudumie mwenzenu ambaye mlikaa pamoja naye.
Wanyonyi is a friend.
So ni ruhusu, naitwa Mchungaji Nelson Wambee wa Matulo Friends Church, na niruhusu nilete tusoma kwa ufupi sana katika Wafilipi chapter number 1 verses 21. For me to live is Christ and to die is a gain. If I am to go on living in the body, this will mean fruitful labor for me. Yet what shall I choose? I do not know. I am torn between the two. I desire to depart and be with Christ, which is better by far. Mungu abariki maandiko. This is, yani, hii ni conviction ya Paulo. Declaration yake ya binafsi kama mfuasi wa Kristo. Anatuambia ya kwamba yeye amedeclare. He has declared ya kwamba yeye kuishi kwake atamuishia Kristo. Na tena anaongeza ya kwamba hata akikufa, it is even a gain to God. So nataka tu niulize wapendwa ambao wangali tunaishi, wewe na mimi, ya kwamba hii uhai, uzima ambao Mungu amekupatia hata kwa ajili tu ya siku ya leo, unamuishia nani? Paulo anadeclare kwamba yeye atamuishia Kristo. Unajua Mungu ametuleta katika ulimwengu huu with a purpose. Praise the Lord. Mungu ametuleta, ametucreate na sababu, sio kuishi tu mpangoless, hapana. Ametuweka na sababu ya kumuishia yeye. That we do according to the will of God. Tunapoishi mambo yetu yote tunamuishia Kristo, because at the end of the day we are answerable to God. At the end of the day sisi ni wapitaji. Richard ameenda. Haijalishi uko na mali kiasi gani, haijalishi umesoma umefika wapi. Hii udongo imechukua watu, wamewacha PhDs, wamewacha masters, wameacha utajiri wote. They have gone, wamewacha. Wanaenda wapi? At the end of the day we are leaving this world. Bwana Yesu asifiwe. So wakati unaacha, wakati unatoka katika ulimwengu, where are you going? Hiyo ndio swali lazima ujiulize mimi na wewe. That vile Richard ameenda, time is also coming for you and me that we are going to die. When you die, where are you going? Na wakati unaenda, je, ulikuwa unaishi namna gani? Wapendwa, ikiwa tunataka tuwe watu ambayo God will desire us, yaani Mungu anataka tu uende uwe pamoja naye, alafu tena hapa watu wanatamani tena uishi pamoja na wao, kwa sababu wanatamani matendo yako mazuri. Mungu anakutamani hapa duniani, watu wanafanya nini? Wanakutamani. That's why Paulo anasema I'm torn between the two. Natamani niende kwa Baba, lakini tena watu hapa wananitamani. Mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. So wapendwa ambao mnanisikiza jioni ya leo, Nataka nikwambia kwamba what kind of life are you living? Maana ukijua ya kwamba huko unatoka katika ulimwengu huu. Richard ana mambo yake ambayo watu wanasema watashuhudia kesho. Wamesemako tu kiasi. Na wakati siku yako itafika, what will people say? Na wewe unatembea tu ukifikiria kwamba wale ni wagonjwa ndio wanakufa. Unajua watu wengine wanafikirianga tu wagonjwa peke yake ndio wanakufa. Lakini njia za kifo ni nyingi. Bwana asifiwe. Hujui Mungu amenipangia nitakufa, nitawacha ulimwengu katika nafasi gani? So what we are saying that when death comes, wacha tu tuwe tayari, maana tunaenda kwa Baba. Praise the Lord. Tunaenda, unaenda nyumbani. When kila mtu wakati tuko mahali hapa, tukitoka, si kila mtu ataenda nyumbani. Wakati unaenda nyumbani unakasirika. Wakati unaenda nyumbani unaanza kulia. Tunaenda kwa Baba, na utajua kwamba unaenda kwa Baba ikiwa umetengeneza. Maana maandiko inasema ya kwamba the world is not our home. We are heading, tuko tunaenda mahali. Na utengeneze nyumbani. Vile Richard alitengeneza kwake mahali hapa. At the end of the day ametembea Kenya lakini amerudi wapi? Hii utaenda upende usipende ukiwa tayari. Na umwishie Kristo. Pasipokuwa na Yesu hakuna matendo mazuri. It is Christ ambaye atakushape. Ndiye atakuchonga. Ndiye atakudecorate ili ya kwamba uweze kutoa mambo mazuri, uishi maisha mazuri ambayo watu watakutamani. Watu watataka uishi pamoja na wewe. Hata kama wakati utatoka, watu wakushuhudie, watu wasifurahie kifo chako. Praise the Lord. People must mourn you. Wanamourn matendo mazuri. Tumemiss, tutakosa. Familia watamiss baba yao. Mjane atamiss mzee wake. Hata wengine, hata bwana bibi yake anaweza hata kufurahi kifo chake. Kwa sababu umeishi maisha masumbufu ya kusumbua. Wabukusu tunasema ya kwamba yani why Rome los rules. Yani saera ngata. Hapo hata ukikufa ni hata afadhali watu wafurahi. Because there's nothing out of you. You have no value. Lakini ikiwa ndani ya Kristo, then tutazaa matunda mazuri. Bwana Yesu asifiwe. So wapendwa, Richard ametuacha, sisi ndio tumesalia na assignment. Assignment of God ya kwamba lazima tumuishie yeye. Tumuishie yeye maana tunaenda. Richard mambo yake iliwekwa full stop. Iliwekwa full stop, sasa ni wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki niwapeleke mahali pale, nipite mahali. So, tutangulie na familia. Tangulie familia, just come and view. Yeah, good. Kwa laini tu, kwa laini tu. Wapi yule mtu wa kutembea na mama? Hakuna mtu wa kushika mama mkono.
Wacha atawale, wacha atawale, wachia Yesu atawale.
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 Wacha atawale, wacha atawale, wachia Yesu.
Wacha atawale, wacha atawale, wachia Yesu atawale.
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 Wacha atawale, wacha atawale, wachia Atawale.
Atawale milele, atawale, atawale milele, atawale.
Atawale na jamii, atawale. Atawale milele, atawale Yesu.
Atawale milele, atawale, atawale milele, atawale.
Atawale na kanisa, atawale. Atawale milele, atawale Yesu.
Atawale milele, atawale.
Hosana haleluya, jina lake Emmanuel. Hosana haleluya,
jina lake Emmanuel. Hosana haleluya, jina lake Emmanuel. Hosana haleluya,
jina lake Emmanuel. Hosana haleluya, jina lake Emmanuel. Hosana haleluya,
jina lake Emmanuel. Hosana haleluya, jina lake Emmanuel. Hosana haleluya,
jina lake Mfariji. Hosana haleluya, jina lake Mfariji. Hosana.
Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipandishe, e Bwana